Wapo wanawake wengi ambao wamepitia katika hali ya kujiumiza sana, wakawaumiza waume zao sana, na zaidi sana wakawaumiza sana watoto wao. Mwisho wa siku maumivu makubwa huwa yanakwenda kwa watoto. Wazazi wengi tumefikiri ninaweza kuachana na huyu mwanaume kwa sababu nina uwezo wa kumtunza mtoto, nina uwezo wa kumpeleka shule nzuri akasome, wakati mwingine ya boarding, kwa sababu nyumbani pameshaharibika sasa. Nina uwezo wa kumpatia mahitaji yake yote. Lakini mtu wa Mungu, watoto wanaumia sana. Ninakutia moyo, hebu jaribu kwenda kuongea na walimu mashuleni wakuambie watoto ambao wazazi wao wametengana wanaumia kiasi gani. Na wakati mwingine unaweza ukatafuta nafasi ukazungumza na watoto. Nimefanya hivyo mara kadhaa. Nimezungumza na watoto. Watoto wanalia sana wanapozungumzia kwamba mama zao wameshaondoka, wapo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wanalia na kuumia sana. Nikutie moyo kufuatilia hilo, hata kama anapata mahitaji yote. Kuna mtoto mmoja alitamka maneno yalinihuzunisha sana. Alisema hata siamini kama Mungu yupo, kutokana na mama yake kuondoka nyumbani na yeye kuona maisha hayana maana tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yako maumivu makubwa tumeyapeleka ndani yetu, tumepeleka kwa waume zetu, tumepeleka kwa watoto wetu, tumepeleka maumivu kwa jamii nzima. Wako wazazi wanalia na kuumia sana kwa jinsi wanapozitazama ndoa za watoto wao haziko katika uimara. Yamekuwa ni maumivu kwa jamii nzima, maumivu kwa kanisa, maumivu yasiyoelezeka. Lakini imetokana na hali hii ya kwenda kuchunguza, kutafuta vielelezo, kutafuta makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa wanawake wengi limekuwa ni jambo lililozoeleka kupokea umbea, na umbea mwingi ambao huwa unakuja, nimemuona mme wako katika hali fulani, nimemuona guest fulani, nimemuona na mwanamke fulani. Ni kawaida kabisa wanawake wengi tunapokea taarifa za jinsi hiyo. Na baada ya kupokea hizo taarifa huwa ni wepesi sana kurukia kwenye kuanza kuchunguza kosa. Wengi huwa tunaenda kwenye mambo mawili, either tutaanza kuchunguza simu, tutaanza kutafuta taarifa kwenye simu. Na wengi tumejikuta tunatafuta taarifa kwa wale waliokuja. Tunaanza kuuliza, hivi kweli ulimuona mwenyewe? Ulikuwa na nani ulipomuona? Naanza kutafuta ushahidi, na nikiambiwa nilikuwa na mtu fulani, wakati mwingine wanawake tunachukua hatua kumtafuta na huyo mwingine, kumuuliza, hivi ni kweli ulimuona mume wangu kwenye guest fulani akiwa na fulani? Tunatafuta mashahidi, tunatafuta vielelezo kwenye simu, tunatafuta mashahidi na ushahidi. Ninapotafuta ushahidi kwa watu, ninapotafuta mashahidi kwa watu, je, ninazitafuta hizo taarifa ili nizitumieje? Taarifa hizo ninazitafuta ili nizitumieje?